Watu wa community hapa, kuna kitu nataka tufanye research, wanabunge. The reason is why I brought that matter hapa ni kuwa our MP hapo juu, Mr. Babu Owino mwenye tunamheshimu, anadharauliwa kidogo huko juu, na anadharauliwa na watu kama akina Junet Mohamed. That's why nataka niwapee challenge, mtu mmoja tu hapa aende huko kwa Woria akaitishe kiti yoyote, hata ya usubchief ama ya nini, ya nyumba kumi, aone kama Woria watampea hiyo kiti.
Mr. Speaker, swali kwa memba.
Ah ah.
Swali kwa memba.
Swali kila mtu bwana, unauliza swali. Swali gani?
Swali tu nimeomba.
Yeye akiongea hataki swali.
Wacha nimalize Mr. Omosh.
Kuna bwana.
Omosh, wacha nimalize.
Kwende huko.
Tuelewane. Tuko kwa hii bunge kuulizana maswali. We are learning, we are not wrestling. We are learning. Kama mtu ako na swali, point of information, we do allow. Hiyo ndio bunge. Usiseme time, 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 time. Na nyinyi ndio mtasema ni
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi Amos Wana, jina yangu ya ID ni Shadrack Omondi Oro.
Mr. Speaker, mbunge.
Usivunje microphone bana. Uliza tu. We trust your voice, Mr. Omosh.
Mr. Speaker, swali yangu kwa mema mwenye uko floor. Nimwambia jina yangu ya ID ni Shadrack Omondi Orwa. Mbunge wa Embakasi East jina yake ni Paul Ongili. O, mimi nilikuwa Shadrack, sisi wote tunaingia kwa O. Naomba Mr. Speaker, swali yangu kwa memba, mambo ya Babu Owino.
Kudharali, wanasema ati watu wanadharau Babu Owino, Mr. Speaker.
Endelea tu Omosh.
Wanasema ati watu wanadharau Babu Owino. Mr. Speaker, mimi ni Mjaluo. Babu Owino ni Mjaluo mwenzangu. Sisi ndio tunajua inafaa Mr. Speaker, hii tuachiwe. Mr. Speaker, sisi ni Wajaluo, tuachiwe kama anadharauliwa ama dharauliwi. Unasikia Mr. Speaker? Sisi ndio tunajua Mr. Speaker.
Haya.
Na hii mambo ya kupangwa hapa, wote sisi ndio tunajua. Na kabila mwingine hawatatupanga ni Luo Nyanza.
Acha tumalize. Haya. Nataka nijibu kidogo Mr. Omosh wanawa. Acha niendelee. Tusiwaste time, Kim.
The member can handle the
Wacha ni handle situation. Raila kidogo tu nimalize nani Kim. Raila so that afike hapo amekuwa akifika, amekuwa akibargain na kura za Wakamba, Waluhya na Wajaluo na watu wa Coast na Wakisii pia. So Babu Owino is filling that gap ya kuwa national leader wa hii nchi yetu. Na since ni sawa akue, but wakati wa Raila wa kuantia Babu Owino imefika. Na kuna kitu moja tumeona, tuliona Babu Owino huko hata akinyimwa na Woria Junet Mohamed wakati wa kuongea, na anamnyima huko Luo Nyanza, anamnyima wakati wa kuongea. Kabila zingine tulikasirika sana juu Babu Owino ni kijana mwenye tuliacha kuangalia watu na ukabila, tukaanza kuangalia watu nationally. So Babu Owino tunamwangalia kama national leader. So akidharauliwa na Woria zingine, yet at the same time ukienda kwa Woria uitishe anything, huwezi pata. Aya,
Bwana, kelele iko mingi. Tuko kwa bunge ama tunapiga mastori?
point.
Hapa kuna kelele.
Aya, my point number two was about kumezwa kwa Wetangula na mni.
Kuna dakika moja, honorable member.
Okay, sawa. About kumezwa kwa Wetangula na the handshake between Raila Odinga and William Samoei Ruto. Hiyo kumezwa yenye alimezwa ikuwe hivyo, na akisimama vizuri, Waluhya mkisimama, this is your time. Kama William Ruto alijaribu kumeza na Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, but William Ruto akasimama kama mwanaume, sahii akakuwa president. Waluhya mko na chances ya kusimama kama wanaume 2027, mchukue hii kiti mkisimama kama wanaume na msikubali kupangwa kama Waluhya.
So I leave that to the Luhya community, mjue kama mtajipanga ama kama mtamezwa. Asante sana, Mr.